Nafikiri maandalizi yetu ya mwisho tumefanya jana baada ya kufika, ilikuwa sio tena maandalizi, cover tu baada ya kumaliza mechi yetu iliyopita FA, lakini karibia vijana wote wako salama, wako kwenye hali nzuri, isipokuwa kuna watu wengine ambao tutawakosa wachezaji kwa sababu ya kadi za njano na wengine ambao wana injury za muda mrefu, lakini waliobaki wengi watakuwa ni sehemu ya mchezo hapo kesho, Mungu akijalia kuamka salama.
Mwalimu, mechi iliyopita ilionekana kuwa rahisi sana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kiasi cha kupata idadi kubwa ya magoli kutoka kwenu. Ninyi mnaingia na tahadhari gani kwenye mchezo hapo kesho, hususan mkiwa nyumbani?
Nafikiri mchezo ule wa FA umekwisha, tumefungwa kwa goli 5-1, ni goli nyingi, lakini kwenye maisha ya mpira inaweza kuwa goli za kawaida kwa sababu tumeshuhudia watu wakifungwa 7, 8. Kwa hiyo sisi tunarudi tena nyumbani kucheza ligi tukiwa na maana kwamba tumecheza ile mechi ya kwanza imekwisha, tumefungwa. Hii ni mechi nyingine ya pili ya ligi na tuko nyumbani. Mimi nina hakika kwamba tukiwa tumeamka salama, Mungu ameweka wepesi, kesho tunakwenda kushindana na Simba.
Kwa namna ambavyo bado tarudi kwenye mechi iliyopita, kwa sababu ni mpinzani yule yule ambaye mnakwenda kukutana naye. Mechi kama ilimalizwa kipindi cha kwanza, baadaye dakika 45 za kipindi cha pili mlikuja mkabadilika kiasi cha kufanya mechi kuwa ngumu kwa upande wao. Pengine nini ambacho tunaweza kusema mnaingia nacho kama tahadhari, hususan namna ambavyo kwenye kipindi cha kwanza kama walivyomaliza mechi wakiwa nyumbani kwao na ninyi sasa mko nyumbani safari hii?
Katibu, kidogo sauti.
Naam, nafikiri kwa kawaida Simba ni timu kubwa na makosa yale ambayo tuliyafanya kama timu ndio yalitugharimu, waliweza kutumia zile nafasi, na nafikiri kwa sababu kila mchezo unakuwa na mahitaji yake. Ile mechi tuliyocheza juzi imekwisha, na nafikiri hatuwezi kuwa na mtazamo kama tuliokwenda nao. Tutakuwa na plani nyingine mpya ya kwenda kucheza na Simba tukiwa nyumbani. Hilo ndio la msingi.
Nafikiri kurudi katika uwanja wa nyumbani mara ya mwisho mlipata matokeo dhidi ya Azam. Inawapa nguvu kuhakikisha kwamba kesho mnapata matokeo mengine kwa kujizatiti kupata matokeo mfululizo katika uwanja wa nyumbani.
Nafikiri kwenye maisha ya mpira hakuna kitu ambacho hakiwezekani. Sote tunacheza, tumecheza mpira. Simba wamejiandaa, sisi wenyewe tumejiandaa. Kila mtu ana matumaini kwamba kesho anapata pointi 3. Lakini yule ambaye atakuwa na utendaji bora kwenye kiwanja ndio yule atakayepata matokeo. Lakini sisi timu yetu baada ya recover jana, wachezaji wote wameonekana kuwa kwenye hali nzuri na wameonyesha utiari kabisa kwamba kesho tunakwenda kushindana na Simba.
Upataji wa alama tatu kwenye wale Giants walioko juu kileleni, Yanga amekuja hapa mmemfunga akiwa tena kwenye kipindi ambacho alikuwa anajivunia kuwa unbeaten, lakini mkaharibu unbeaten yao. Azam amekuja hapa mmepata matokeo. Inaweza ikaleta taswira kwamba mnaingia katika mchezo huu mkiwa na imani kwamba kama wale walifungwa basi na huyu anaweza kufungwa.
Hilo ni kweli, na siku zote mtu unakuwa na nguvu unapokuwa nyumbani. Mtu yoyote yule ukiwa nyumbani lazima una nguvu. Sisi tuna nguvu kwa sababu tuna mashabiki wetu, tupo kwenye kiwanja chetu. Kwa hiyo tutacheza kwa niaba ya washabiki wetu, pia ni kazi yetu, wachezaji wanalitambua hilo. Kwa hiyo mechi ya kesho mimi na hakika haiwezi kuwa kama ile tuliocheza juzi. Hii ni mechi nyingine ya ligi.
Nafikiri mnakuwa na nguvu ya ziada mbele ya mashabiki wenu mkiwa nyumbani.
Hilo ni jambo la msingi. Ukiwa na mashabiki wako lazima ujivunie hilo. Kwa hiyo na wao wanajua kabisa kwamba Simba wanakuja hapa, ndio wana mashabiki wengi, lakini mimi na hakika kwamba kesho tunaweza tukawagawana nusu kwa nusu.
Kuna wachezaji ambao wametoka kwenye kikosi cha Simba ambao waliingia kwenye dirisha dogo kwenye usajili ambao mlifanya, Nelson Okwa, Victor Pan na wengineo. Watu wanatamani kuwashuhudia kesho, pengine inaweza kuwa sehemu ya kikosi.
Nafikiri kwa taratibu za mpira wa Tanzania imekuwa kwamba mchezaji anapotoka sehemu kwa mkopo akija hawezi kutumika mnapokutana na timu aliyotoka. Kwa hiyo nafikiri wale Okwa na Victor pale hawatakuwa sehemu ya timu hapo kesho.
Una kitu cha kuambia mashabiki wa Ihefu kuelekea katika mchezo kesho kwa nyumbani mbele ya Simba?
Mimi nafikiri wana Mbarali, wana Ihefu, wao wanaipenda Ihefu. Yale yaliyotokea mechi ya juzi ni sehemu ya mpira. Wasiwe na wasiwasi, waondoe kabisa shaka kwamba vijana wao wamerudi salama, wako tayari na waje kuwapa nguvu kwa mchezo wa kesho. Kuna wahakikishia kabisa kwamba vijana wako salama na wamerudi, wana morali ya kutosha. Kwa hiyo kesho waje kuongeza nguvu yao na wachezaji waweze kufanya kazi yao pale kiwanjani kwa usahihi.
Kila heri.
Asante sana.